Wazalendo wa Nzibira mkoani Kivu Kusini walikamata kitita cha pesa toka Bukavu, eneo ambalo liko chini ya udhibiti wa AFC M23. Pesa hizo ambazo zilikuja kama rushwa na kuhamasisha wazalendo ili wawachie njia, zilikamatwa na wanajeshi wa wazalendo ambao wako kwenye position zao za mbele huko Nzibira. Pesa hizo ambazo zinasemekana kutoka kwa viongozi wa waasi wa M23 zinakuwa zikitawanywa sana katika mikoa mbalimbali ambayo inakumbwa na tatizo ya ukosefu wa usalama dhidi ya vita vinavyosikika mara kwa mara kama vile mkoa wa Kivu Kusini na ule wa Kaskazini. Kiongozi wa wazalendo aweka wazi kufuatia pesa hizo ambazo zilikamatwa chini ya udhibiti wake.
Kama tunapatikana hapa ni kupitia hii kitu fulani yenye ilipatikana hapa Max ya Nzibira. Ni makuta yenye ilitoka Bukavu kama 23 basoda benye bako position avancée balikamata ile makuta yenye ilikia sensibiliser bazalendo benye banapatikana mu axe ya Nzibira, sababu adui alishatafuta njia ya kuingia Nzibira ilishindikana kwa masasi, njo Kabila anagabula franga ya kufanya sensibilisation kwa bazalendo kusudi bamupatie njia. Na wakati ile franga ilifika mutere, basoda benye balikuwa kwa maposition avance bakakamata ile makuta. Na wakati balikamata, mie General Maesha Kasha Simba wa Nkutu, ikaonekana ni regroupe benzetu ba viongozi ya magroupe za arme benye bako hapa Nzibira na commandant regiment wa FARDC Nzibira na chef de sous groupement wa Kanyola na chef de centre wa Nzibira. Na wakati tulifanya uchunguzi tukaita kwenye telefone, sababu kulikuwa manimero zenye zilikuwa ku telefone, sauti ikasikilikana kama ni ya M23. Tukabaita tukabambie bakuye bakamate ile makuta, bakakatala, wakasema hawezi fika, kuna sauti ni ya Kinyarwanda. Na ni pale pale tulikamata mpango ya kusema tukamate ile makuta tuyuzie basoda chakula baikule, sababu ile franga ilishagabuliwa ku maaxe za mingi, haiko hata Nzibira kwa kwenye njo wanaituma, zingine bako wanazituma Mamwenga, zingine wanazituma Shabunda na zingine ziko zinaenda Kalehe. Na ujumbe tunapana ku population yetu na kubazalendo kote kwenye zile franga zitapatikana, bakamate bakule, ni mali ya nchi yetu, na tutaendelea kuwapiga na bajikaze waendelee kutuma tu kile zenye tutakuwa tunakamata tutakula. Hakuna siku yenyewe tunaweza taraire nchi yetu wala tutumike na mjengo mwenyewe anatukula nchi yetu. Hapa tunapatikana ni General Maeshe, ni General Ngandu, ni General Mubangu, ni commandant regiment Colonel Copernic, ni chef de sous groupement Jile. Hapa kunapatikana ba viongozi ba mingi mingi, chef de centre Salmo.
Kanali Bishe apoteza maisha baada ya kupambana na waasi huko Kamituga. Bishe ambaye alikuwa moja kati ya viongozi wa wazalendo alifariki katika mazingira gani? Sikiliza shuhuda hii.
Kwake Kolonele Bishe ambaye aliuawa kuvita ya M23 ngambo za kule Nzibira. Bishe ba mingi wanamfahamu, alikuwa PDG pale Kamituga kufasi ya uchimbaji wa madini wanaita pale Kugola. Yeye ule aliyefariki na watu wa M23, wa askari wa M23 njo walimpiga masasi na alifikia mkiwango ya kufariki.
Watoto wa familia moja wapoteza maisha kwa kuungua na moto uliotokea Ijumaa hii Julai 4 mwaka 2025 huko Bizimana katika wilaya ya Panzi jijini Bukavu. Wakazi wa Bukavu wamehimizwa kuwa waangalifu katika kipindi hiki cha kiangazi ili kuepuka hali mbaya zaidi. Viongozi wa muungano wa AFC M23 walitaka kupita nyanda za juu za Uvira Fizi kutoka Kierano huko Kaziba. Walishambuliwa vikali na jeshi la wazalendo Alhamisi Julai 3 mwaka 2025.
Waliacha hata jipi zao mbili kwa sababu ya kuzidiwa, huko wazalendo wakirusha makombora makubwa. Gari hizo mbili sasa ziko chini ya udhibiti wake Meja Kashindi wa wazalendo. Tumalizie na taarifa toka mji mkuu wa Kivu Kusini unaokuwa kwenye uangalifu wa M23 Bukavu. Benki Kuu ya Kongo iliyopo Bukavu ilivamiwa na watu wa nia mbaya asubuhi ya leo Julai 4 mwaka 2025. Benki hiyo ilivunjwa kwa madhumuni ya uporaji unaoendeshwa na baadhi ya watu wanaomiliki silaha. Hivyo ni baada ya kuonekana kwa vikosi vya M23 vikichukua magari na vitu vingine vya thamani vya kiwanda cha kuzalisha pombe Bralima na kuvipeleka Rwanda. Sikia shuhuda hii.
Hapa hivi ni Bukavu ku Banque Centrale, Banque Centrale ya Bukavu. Vraiment iko sa vile biko na bomola mule bayomba biko na bomola. Depuis busubuhi tuko nasikia makuu biko iko sa biko na bomola coffre fort. Njo pale Banque Centrale ile pale mu avenue de la Poste biko na bomola kabisa. Depuis busubuhi biko na gonga gonga mule.